Swala la ndoto. Ndoto tulisema ni mlango wa rohoni. It's a gateway to the spirit realm, ambapo Mungu anatumia lango hili kuachilia jumbe, kuachilia taarifa, kuachilia tahadhari, kuachilia maonyo. Bwana asifiwe. God speaks to us in a dream most of the times, kwa sababu anakuwa ameshazungumza na sisi, lakini hatukumsikia mara ya kwanza, mara ya pili. Hivyo anarudia tena, I mean, anazungumza na sisi kwa lugha ya ndoto. Hebu sema ndoto. Sema ndoto. Kwa hiyo nikasema watu wengi wameathiriwa sasa hivi kwenye maisha yao pasipo kujua ya kwamba kumbe chimbuko lilikuwa ni ndoto. Yaani mlango wa ndoto shetani ameutumia, na kuna watu wanatuvisit kupitia ndoto. Isn't it so, Steven? There are people who visit us in a dream, but in reality ni vitu ambavyo vinatokea. You think kwamba unaota, but somebody came in a dream. Shangazi yako, bibi yako, babu yako, jirani. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, yani kila namuota baba mdogo, alafu akija tu baba mdogo hanisalimii. Nikamwambia, what you are seeing in the spirit is what is happening around your life. Ni kwa sababu baba mdogo wako anafanya vitu katika uhalisia kinyume na familia yenu, na ndio maana ukikutana naye anakufyonza tu, unamfyole, yani mtu unamwamkia haitikii from nowhere. Bibi, shikamoo. Yuko busy. Shikamoo bibi. Sikusikia. Wewe tulikutana jana. Haleluya. Zikichapwa rohoni ukamchapa mtu, ukikutana naye hakusalimii. I'm telling you, ukikutana naye hakusalimii, kwanza atakuwa anakuonea aibu, ataangalia chini kwanza, anaweza hata akakufio, ananuna tu from nowhere. My brother, what na matter? Kumbe ndotoni tulikutana in the spirit realm. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kwenye ndoto mtu anakwambia na nitakupata tu, alafu unafikiri ni ndoto ya kawaida. Nitakupata. Shtuka, pambana. Bwana Yesu asifiwe. Na sometimes umetoka kwenye maombi, umeingia kwenye maombi, unapiga maombi, uko rabasusha pelatapa, ili sala kwanza, ropa pasushke, hii lisala pili, hii yakoskanama, lisala tatu, lisala nne. Ukimaliza unalala, alafu unalala, unaota ushindi. Unaota unawakimbiza. Yaani yale masimba yako yanashuka sasa yanapanda, wakati wewe unakanyaga hivi. Haleluya. Mungu anakuambia ulichokiomba kimefanya kazi katika ulimwengu wa ndoto. Bwana asifiwe. Na nikasema hivi, kuna aina ya ndoto, sawa? Kuna makundi ya ndoto. How to differentiate, namna ya kutofautisha kati ya ndoto ya kimungu na ya kishetani. Sasa weka angalizo, not every bad dream, not every dream ambayo unaona kuna mavitu vitu ni ya kishetani. Zingine zimetumwa na Mungu kukuonyesha kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Yaani unajua ndoto ya kishetani chochote ukiona, yani ukiota tu, yani kama mzimu mzima hivi ujue ni ya kishetani. Ukiota tu unakimbizwa ni ya kishetani. Sometimes God anakuonyesha kinachotokea katika ulimwengu wa roho, meaning ni ujumbe you have to pray. Bwana asifiwe. Nikasema kundi la kwanza ni ndoto za kawaida. Nikasema pia kundi la pili ni ndoto ya kimungu. Ya tatu nikasema ni ndoto za nini? Za kishetani. Ndoto ya kawaida ni ile ambayo ndoto unaota tu, alafu mtu mmoja akaniuliza, mimi naota sana, kwa hiyo hivi ikoje hii? Sio kila unachokiota lazima kilete maana. Kingine unaota tu basi umeota, it doesn't have a meaning. Vingine unaota vina maana. Bwana asifiwe. Alafu kuna hizi zingine ambazo tulisema ndoto unaziota kwa sababu ya shughuli za mchana, mahangaiko yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukawa unaangalia tu movie ya mazombi usiku mpaka saa 7 saa 8, alafu unaota watu wale movie yo inakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jana walikuja kabisa, walikuja wapi? Kwa hiyo kuna ndoto ambazo mtu anaota tu kwa sababu ya shughuli, mahangaiko ya kila siku, unakimbizana. Bwana asifiwe sana.
Hata mtu anaangalia, kumbe mtu ni wakala bana. Tuma na ya kutolea. Umelala karibu yako naambia ilikuwa ni 6300. Nini? Kumbe ni wakala bana. Umekosea jina. Umekosea jina. Ukichunguza vizuri anafanya kazi ya uwakala. Kwa yale mashindano. Au kute mtu kazi yake yeye ni kwenda kudai madeni ya kampuni. Kwa imagine ndoto za usiku. Nimeshazunguka sana unajua. Nilikuja siku ya kwanza. Yaani niliota kabisa tunapambana naye, yani alikuwa hataki kunilipa. Ni kazi yako inakuletea ndoto. Bwana asifiwe. Unakerekwa. Mungu, how do you differentiate between a dream of God and a dream of the devil? How do you differentiate? Niliwaambia za kishetani ni zile ambazo na most of the times zinatengenezwa katika ulimwengu wa giza, yani ufalme wa giza. Zinatengenezwa na wachawi, zinatengenezwa na mashetani, zinatengenezwa na majini. Yani mawakala wa kishetani wanaziunda hizi ndoto, wanakusuppress, wanakukandamiza katika ndoto. Yani wanakufanyia mashambulio. Wakati unaota unaweza ukadhani unaota, kumbe ni mashambulio yanafanyika moja kwa moja. Ijumatano tukapata shuhuda ya mtu mmoja aliyeota kwamba kuna watu wamekuja mchana akiwa amelala. Watu wamekuja wakawa wanahangaika kumshika, wanamshika, wanasema wanataka umnyeshe damu, tumnyeshe damu huyo, tumnyeshe damu. Anaota. Akapambana pambana pambana pambana, kile kidude cha damu akakiputa pa, ikabaki damu kidogo, lakini damu kidogo ikaingia kinywani. Alivyoamka anasema kwamba nikasikia vibaya, nikaanza kuomba. Kumbe ilikuwa ni jambo halisia. Alivyoomba akampigia simu mchungaji, akamwambia weka mkono kifuani, akaanza kutapika damu. Alitapika damu almost wiki nzima. But in the dream alinyweshwa kidogo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hili ni shambulio. Yaani ndoto za kishetani zinakuja na mashambulio kama hayo. How to recognize a dream like that? Ni yale matukio yanayoendelea kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi kuelezea kila mmoja. I believe by the Spirit of God utakuwa unaelewa hii ni ya kishetani, na ndio maana inabidi tutoke katika eneo la utoto, tukue katika ulimwengu wa roho, tujue kupambanua ndoto hii ya kimungu, ndoto hii ya shetani. Inaweza ikawa ni vita kweli, huko kwenye vita unatishika, unapambana, halafu kumbe ni Mungu kaituma akuonyeshe kwamba ni vita nzito kiasi gani iko mbele yako. You need to fight. Alafu wewe ukajua kwamba ni shetani. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi zinakufanya unaweweseka, unahangaika, unahangaika, unakuta mtu katupa mkono huko kafanya, kumbe anapigana wakati ule vita vya kiroho na vitu, majitu, viumbe vilivyo hai katika ulimwengu wa roho. Mara nyingine zinakuja kukutisha. Bwana asifiwe sana. Ili wakuletea hofu. Na nikawaambia wewe makini na ndoto za kuotaota, unakula kula vitu, uko mahali unalishwalishwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa Mungu atusaidie. Leo nataka tupite kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya pili. Danieli sura ile ya pili. What does the Bible tell us? Are you there? Are you there? Can I hear an amen? All right. Sasa kwa sababu mimi ni msomaji wa haraka haraka utanifuata. Sawa? Nifuatishe tu. Sasa nataka nikuonyeshe, tuliona watu wengi waliota na Mungu aliwazungumza nao kupitia ndoto, vitu kama hivyo, lakini nataka tukae hapa nikuonyeshe hizi ndoto naziita complicated dreams. Kuna ndoto unazipata ziko very complicated. Ushakuziota hizo ndoto? Very complicated. And you need to interpret them. Unahitaji kuzielewa. Hapa Danieli ile moja anasema, Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi, umeona? Wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakisimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe ni limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa njaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi. Alright, kwa hiyo chagueni kufa au zawadi. Yaani hapo kuna mawili, kufa, zawadi. Nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi, basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, na tuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Nafikiri hapo walipunguza sauti, wakaanza kuongea kwa utaratibu sasa, maana tunakoelekea ni hatari. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu nimeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo. Saa gani? Muda gani? Na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Umeona? Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa wachawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. I like this statement. Wao wenyewe walijijua ni wachawi, ni waganga, ila kuna miungu isiyokuwa na makao na wanadamu. Yaani wao miungu yao iko na wanadamu, ila there is a God somewhere. I like this. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana walivyomjibu vile, akaona hasira nyingi. Sielewi hao walikuwa katika mazingira gani. Yaani muda ule nafikiri mkojo sio mkojo, haja si haja. Yaani pale wapo hawaelewi nini cha kufanya. Akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi amri ile ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Sasa kumbuka, Danieli ni mmoja kati ya watu wenye hekima pia katika ule mji. Ilivyotolewa ile amri, Danieli hakuwepo. Ila akasikia mbona mfalme kaghadhibika, amri hii vipi? Wakajamaa kaenda yule mkuu anatafuta, anamwambia Danieli na watu wake. Sasa mstari wa 17 ndipo Danieli sasa Danieli hapo akaomba kwamba wapewe siku, kwamba hii amri isitekelezwe kwanza, naomba tupewe siku twende kwa Mungu tumuombe tupate kufunuliwa jambo hili. Bwana asifiwe. Akaingia nyumbani kwa mfalme akaomba ruhusa apewe nafasi apate kuomba ili jambo hili lipate kufunuliwa kwa mfalme. 17 hadi 19. Ndipo sasa Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake. Mnawajua hao, si ndio? Meshaki, Shadraka na nani? Hao. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Aya, sikiliza, akamuhimidi kwa sababu amefunuliwa siri. Sisi tunakuja hapa tunamwabudu, tunasema umestahili wewe kupokea sifa. Uelewi maana yake. Tunakuja tunamuhimidi, uelewi maana yake, umekaa tu. Danieli alijua huyu Mungu anastahili, maana hata siri anazifunua. Akaanza kumwambia pale, na ahimidiwe Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. You see, when God does something for you, it is inevitable for you to praise him. It is impossible to encounter the living God halafu usimsifu. It is impossible. Subiri maisha yako yabadilishwe papa, ndipo utakapoelewa. Subiri uguswe papa. Hey. Sasa hivi unatembea, lakini ifike mahali uko na mashine unapumulia mirija. Utasema Mungu, wewe ni Mungu, ulinipa uhai.
You will know him. Haya, naruka. Twende 26. 26. Yaani historia yote iko kwenye kitabu cha Danieli sura ya pili. Hiyo ndoto yote, sawa? 26. Nataka nikuonyeshe kitu. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza. Sasa hapo Danieli kashapata ndoto, ameenda kwa mfalme kuambia sasa, sawa? Alafu Biblia inasema hivi, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Maana alimwambia yule kiongozi wao, akamwambia nipeleke kwa mfalme, maana tayari nimeshapata cha kumwambia mfalme. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema hivi, ile siri aliyoiluza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni. Haleluya! Hebu sema yuko Mungu mbinguni afunuae siri. Sikiliza hapa, akasema hivi, naye amemjulisha mfalme. Sikiliza, Danieli alikuwa very smart, ni hekima hiyo. Amemjulisha nani? Mfalme. Hey, yeah. Nebukadneza, mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Ah, what a God. Yani, the fact that you have dreamt, forgotten, alafu unakutana na prophet anakuambia you dreamt this and this and this, isn't it? It's because God reveals the hidden things. Kila kilichofichwa mbele ya Mungu kinakuwa wazi. Sikiliza, ukifanya uzinzi, uasherati, ukija mbele za Mungu unajificha ficha, uko wazi. Unajibanabana wasikuone, unawasalimia kina nini, unafikiri watakuona. No, there is a God that anayeona kila kitu. Kama umetoka jana ulikuwa unaiba, he knows you. He sees. You don't need to, no, he knows you. Akafunua. Akamwambia njozi yako ni hii. Wewe mfalme. Kumbuka nazungumzia complicated dreams. Sawa? Hivi complicated maana yake nini? Ni complicated. Wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, kitandani pako, na mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nao upate kujua mawazo ya moyo wako. Kumbe mawazo haya yalikuwa ni ya moyoni mwake huyu mfalme, si ndio? Wewe mfalme uliona. Cheki sasa, Danieli anaanza kusema, natazama sanamu kubwa sana. I want you to imagine wewe ndo unaota hii ndoto, alafu ungeitafsiri vipi? Ndio maana nakwambia complicated dreams. Kuna ndoto unaziota yani unaziota lakini unajaribu kuijua maana unakosa kwa upesi. Sanamu iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Ehe, hapo sasa ushaona kutisha, unajua cha mashetani hiki, kumbe ni ujumbe wa Mungu. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Tunaona dhahabu, tunaona fedha, tunaona shaba. Miguu yake ni chuma na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono. I'm imagining that stone. Nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ikavunjika vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe ulilolipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, likaijaza dunia yote. Sikiliza details za ndoto, alafu Danieli anamsimulia mfalme alichokiota. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Sikiliza tafsiri sasa. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama na wakondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Tunaona gold, tunaona dhahabu, shaba na nini? Fedha. Alafu anamwambia wewe ni ile dhahabu.
Dhahabu, mfalme, vinauzika vipi? You understand, eh? All right. Na ufalme wa nne, mstari 40, utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivyo vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu ya vidole vyake kuwa nusu udongo na mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa mfalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika, kimechanganyika na udongo wa matope. Bwana asifiwe. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama kile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wake wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunjwa falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. 45. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye. Na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu, na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Why it is hidden? Kwa nini imefichwa? Inabidi atafute Danieli ili Mungu wa miungu ajulikane. Ita wapiga ramli, ita waganga, wasoma nyota, hawataweza. Wakaldayo wakusanye wote. This thing is concealed. Only miungu isiyokuwa na makao na watu. Rahatuskepelediavi. Wako watu ni miungu duniani, lakini kuna Mungu. That God ni Mungu aliyemfunulia Danieli. Bwana asifiwe sana. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Pale pale akapandishwa cheo, akapewa position. The gift of a man maketh room for him. Kipawa cha mtu kinampatia nini? Nafasi. Alright, ngoja nisikae sana hapo. Nenda kwenye Daniel sura ya 4. Nataka nikuonyeshe vitu vya msingi. Sasa kuanzia ule mstari wa 4. Mimi Nebukadneza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto. Kumbuka pale Nebukadneza aliota mambo yajayo, ufalme ujao, si ndio? Nikaota ndoto iliyonitia hofu mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu. Nikaota ndoto iliyonitia hofu mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu, na njozi ya kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, nao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu, tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, yani alijua Danieli ndani yake inakaa miungu ya watakatifu. Umeelewa? Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Yaani yeye mwenyewe alijua kwamba hawa waganga hawa, hii miungu hii sio miungu mitakatifu, lakini ni miungu. Hivi unajua kuna watu wanajua kabisa waganga hawatumii Mungu, lakini basi tu wanaenda na wanajua kuna Mungu. Okay.
Akasema ya kwamba ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiota na tafsiri yake. Sasa hapa akaota tena akasahau. Umeona? Alafu anasema hivi, njozi, I mean sorry, hapa alikuwa anamwambia kabisa moja kwa moja. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi, naliona natazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua, ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula chake. Kumbuka huu ni mti anauzungumzia, matunda, watu wanakuja wanapata chakula pale. Nikaona katika njozi ya kichwa changu kitandani mwangu, natazama mlinzi, naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni, akapaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama wakonde hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi. Sikiliza, kata mti, lakini kisiki cha shina lake kiache. Very important. Alafu akasema hivi, yes, details, thank you. Alafu akasema hivi, nimeishia mstari wangapi? 15 eh? Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma ya shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama. Nyakati saba zikapite juu yake. Hey, la ha, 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 ha. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa mtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Mimi Nebukadreza nimeona ndoto hii, na wewe e Belteshaza eleza tafsiri yake, kwa maana wewe hekima wote, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Sikiliza majibu ya Danieli. Ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda. Akashangaa. Yaani wakati anashangaa, na fikra zake zikamfadhaisha. Say. Okay. Mfalme akajibu akasema, e Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakuchukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako. Maana yake wakati anamwambia, tafsiri ilikuwa inakuja moja kwa moja kwa Danieli. Bwana asifiwe. Ndio maana akamwambia iwapate maadui zako na wakuchukiao. Ule mti uliouona, cheki sasa anaanza kutoa tafsiri. Ule mti uliouona, uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Ni wewe, e mfalme. Ala, mimi nafikiri alishtuka kwanza. Ehe. Ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Tena kwa kuwa mfalme alimuona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma ya shaba katika majani mororo ya kondeni, kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba. Nyakati ngapi? Saba zipite juu yake. Tafsiri yake ni hii, e mfalme, nayo ni amri yake aliye juu. This is an order from heaven iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu. Anamwambia sasa tafsiri, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nao utalazimishwa kula majani kama ng'ombe.
Nao utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. The moment you have pride in your heart, God's eye is on you. Anapokupa nafasi, anapokupa cheo, anapokupa utajiri, anapokupa biashara, anapokupa ndoa, anapokupa watoto, usiwe mwenye kiburi, maana watoto wako saba wanaweza wakaondoka ndani ya siku moja. Maana kiburi chako kimekaa kwa watoto wako, kiburi chako kimekaa kwenye talanta yako. Ghafla sauti inakata, hauwezi ukaimba tena. What will you say? Ghafla ndugu yangu akawa ananisimulia humu ndani, mtu mmoja akawa ananiambia kuna mtu alikuwa ni tajiri sana, kuwa na milioni 400 sio shida, alafu ghafla ameshuka, ameporomoka mpaka V8 akauza milioni 7. Na alikuwa ni mtu ambaye anapeleka watoto wake shule zenye hela. Sasa hivi anahangaika kupata hela kidogo. Anafanya kazi gani sasa hivi? Master pool. Yaani pool table ndo anasimamia. Alikuwa meneja wa benki. Haleluya. Kuna watu hawaelewi. Yaani ulikuwa meneja wa benki. Yaani hela kwako unatembelea V8. Alafu ghafla leo unasimamia wale wanaoingiza 200 kwenye pool table. Within few months God can do that. Anakupolomosha kutoka kwa juu kurudi chini. When God gives you, thank you Lord Jesus. When God gives you something, be careful with pride. Moja kati ya kitu ambacho Mungu anakichukia is pride in a man's heart. Do not be proud. Do not be proud kwamba umeolewa wengine hawajaolewa. Do not be proud umefanya harusi wengine hawajafanya. Do not be proud uko na huduma kubwa. Do not be proud kwamba ufalme wako umetanuka sana, watu wote wanakujua. Don't be proud. God is watching from afar. God is watching all the way from heaven. He silences the one with pride. He gives grace to the humble. Lakini kuna waliokuwa humble, walivyoanza kupanda pia, pride ikaanza kusneak in, ikaanza kupenya. Be careful, pride isinuke unapokuwa unainuliwa. The more you are elevated, be humble. Kadri unavyozidi kuinuliwa na Mungu katika eneo lolote lile, umepandishwa cheo ofisini, be humble. Bwana asifiwe. Be humble. Umepewa nafasi kanisani ya kuongoza wengine, be humble. Sasa useme hata kiti sibebi. Be humble. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme akapewa maana yake. Na mstari wa 26 sasa. Nitaishia 28. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Halafu sikiliza mstari wa 28. Shauri limeshatoka kwa Danieli, anashauriwa uache dhambi, huenda unaweza ukapata siku kibali, siku zako zikaongezewa za kupata raha. Lakini Biblia inasema hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Alienda kuishi na wanyama, alikula majani because it was an order from heaven. Lakini alipewa shauri, repent, tubu, geuka, acha njia zako. Kuna njozi zingine unaziota usiku kabla hazijatokea, ni kwamba Mungu anakuonya, geuka, badilika. Kuna mtu mwingine anaota unachokiota, naomba nisiseme kwanza hapo, lakini anaota kwamba, yani tafsiri ya ndoto, Mungu anamwambia Njia zako sio safi, tengeneza njia zako, rudi kwenye njia. Manake umeanza kuingia kwenye uchafu. Mtu anaanza kuota uchafu. Manake God is telling you somehow kuna vitu vimekunajisi. Tubu. Mwingine anaanza kuona, nilijiona niko uchi. Aibu itakupata usipokuwa makini. Fedheha itakupata. Manake anakupa warning, watch your ways. Turn. Geuka, badilika, acha dhambi. Kuna ndoto zinakuja zinakuelekeza kabisa, acha dhambi. Yaani umeuzoea wokovu. Mungu anakwambia geuka. Usipogeuka hili litakupata, utakatiliwa mbali, siku zako zitapunguzwa, na unahisi ni kawaida, kumbe ni maonyo. Pokea shauri Mungu anakwambia. Unapopokea maonyo kwenye ndoto, tendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo, alafu nikupe vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuelewa ndoto ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Hapa nimekupa complicated dreams. Kuna ndoto ambazo zinakuja complicated. Sasa how will you understand? Utazielewaje? Kuna vitu nataka nikupe hapa kuhusu ndoto za kimungu mara nyingi zinakujaje. Cha kwanza, inajirudia na wakati mwingi inabadilika kidogo tu. Andika Mwanzo 41:25. Halafu andika 32. Mwanzo 41:25. Somo hili ni refu sana, si ndio? Na linahitaji muda. 25 anasema Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao yatakayoyafanya hivi karibu. Bwana asifiwe. Mstari wa 32, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Most of the times when you dream something twice, when God repeats a dream to you, it's because ni thabiti, ni hakika itatokea. Bwana asifiwe. Anakuelekeza. B, mara nyingi unaikumbuka details vizuri. Sasa angalizo, nimesema mara nyingi. Nebukadreza aliota ndoto ya kimungu lakini alisahau. But it was intended ili Danieli aje. Mungu asiye na makao na wanadamu apate utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya C, inakukosesha utulivu rohoni, inaleta hangaiko. When you see hangaiko linapotea. Tumeona pale kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 41 mstari wa 8. Anasema hivi, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Roho yake ikafadhaika, yani unakosa utulivu. Danieli sura ya 2 tunaona pale pia, ngoja nikupeleke pale, unoti hivi vitu vya msingi vitakusaidia. Daniel, the book of Daniel, chapter number 2 verse 3. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Yaani unafadhaika, unapata hangaiko, unakosa utulivu, unatamani kuijua tafsiri. Usually that's something as a message from God. Bwana asifiwe. Kumbuka nimesema ndoto za kimungu zinakuja kwa makusudio tofauti: kukuelezea jambo linalokuja, kukuonya, kukutahadharisha, kukurekebisha, sawa, kukurudi, yani vitu kama hivyo. God sends his message to you, anakupa taarifa juu ya kitu fulani. Mstari wa 3, I mean mstari, tuende sura ya 4. Sura ya 4, andika tu sura ya 4 mstari wa 5. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Kwa hiyo unakosa utulivu na unapata hangaiko. Andika pia Danieli 7:15. Danieli 7:15. Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. So meaning unakosa utulivu rohoni na inaleta hangaiko. Yaani ukiona unaihangaikia ndoto, manake there is something hidden there. Pili, I mean D, usingizi unakata.
Mara nyingi mtu ambaye anaota ndoto ina ujumbe, mara nyingi usingizi unakata ghafla pa, halafu anaikumbuka ndoto. Yaani katikati ya usingizi, katikati ya ndoto, pa, ndoto imeisha na wewe umeshtuka, usingizi umekata. Nilikuwa naota nini? That's a message. Na ndio maana nawaambia watu, sijui nilisema hapa, sijui nilisema kwenye life group, ukilala kama unataka Mungu azungumze nawe kwa njia ya ndoto, weka daftari pembeni kama ishara ya imani, au weka simu sehemu ya ku record voice note. I mean kurekodi tu kawaida. Ukiamka, nimeota nikiwa nakimbia, nilikuwa nimesimama. So unajua sauti ya usingizini eh? Alafu ukiamka asubuhi unaisikiliza vizuri, unaanza kuitafakari. Bwana asifiwe. Danieli 2:1. Danieli 2:1, andika, una usingizi unakuwa unakata. I'm showing you from the scriptures ili foundation yako iwe scripture. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha pale pale. Mungu ndiye anayeleta tafsiri ama fasiri ya ndoto. Kumbuka, ndoto yoyote ya kimungu maana yake inatoka kwa Mungu pia, aidha kwa kurudia ndoto ama kwa kukupa fasiri yake ama tafsiri ama kukupa tafsiri kupitia mtu mwingine, lakini chanzo cha tafsiri lazima kiwe Mungu. Bwana asifiwe. Andika Mwanzo 48. Tumuone Yusufu anasemaje hapo. Anasema hivi, wakamwambia tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Kwa hiyo kumbe kufasiri ni kazi ya Mungu. Ndoto ili uweze kuielewa maana yake, Mungu ndo anakupa. Sawa? Andika 41:16. Genesis chapter 41:16. Itakusaidia hiyo. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi Mungu, si mimi, akisema si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Kwa hiyo it's not a man but God who gives the interpretation of the dream. Bwana asifiwe. Danieli andika 7 hadi 15 hadi 16 pia utaona pale. Lakini cha mwisho ni kwamba kuna nyakati shetani anaweza akakusaulisha ili usitilie manani au ukaisahau pia, ijapokuwa ina ujumbe. Now remember, not every time unaposahau ni shetani. Kuna nyakati nyingine umesahau tu kawaida. Sometimes ukisahau kabisa, umeamka, yaani mimi nimesahau kabisa, na kama ina maana, do not be worried, you remember, ama utaota tena. God will make you dream again. Kwa hiyo usihangaike sana. Kuna watu wengi wanasumbuka sana, mimi nimeisahau, yani nimeisahau kabisa. If there is an, yani God understands urgency. When the matter is urgent, God will remind you. Sawa? He understands urgency. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, because it was urgent, the matter is urgent, they need to run away from their enemies. God parted the Red Sea. Mungu akagawanya bahari. Kwa hiyo anaelewa urgency. When there is a need ya yeye kufika haraka, anafika, anakusaidia. Lakini ukisahau, umeshindwa kuikumbuka, don't worry. Lakini pia nikawafundisha watu, learn to pray, asking God to remind you of every dream you dreamt, halafu ilikuwa na ujumbe but you forgot it. Yaani muombe Mungu akukumbushe zile ndoto zote ambazo uliziomba, I mean ulizipata lakini ukazisahau. Mungu akukumbushe, iwe ombi lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isije kuwa nafika tu sasa, siku kama niliota hivi, kama niliona hivi, hii ni deja vu. You were in the spirit, you just did not remember. Yani you lived your day before. You walked in the spirit. God allowed you to, ukakutana na kilima mkasalimiana. Afu kama tulisalimia, yani kama nakumbuka hivi, kumbe in the spirit mlikuwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Do you know there are people who can get out of their body and move around in the spirit? Wachawi wanayo sayansi.
Sisi tuliokoka hatuelewi vizuri hiyo sayansi, wakati ni kitu halisia. How do I come in your house? It's by the Spirit. Niko kwangu afu nakuja nyumbani kwako kivipi? By the Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia sio kila ndoto mbaya ni ndoto ya nani? Ya shetani. Kamata hiyo, itakusaidia.